Mtazamaji, na sasa ni wakati wa jicho letu, na leo hii tuko mkoani Mwanza. Wakazi wa kijiji cha Mwasonge kata ya Idetenya wameilalamikia halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani hapa kwa kushindwa kujenga daraja katika mto Nyashishi ambao unasadikiwa kuwa na mamba wengi wanaohatarisha maisha yao. Mto huo ambao unaunganisha kijiji hicho na kata ya Buhongwa unasadikiwa kupoteza maisha ya watu zaidi ya wanne kwa kuliwa na mamba na wengine wakizama kutokana na mto huo kujaa maji mara kwa mara. Jicho letu mkoani hii leo linaangazia adha inayowakumba wakazi wa kijiji hicho kwa zaidi ya miaka kadhaa sasa. Wanahabari wetu Sudi Shabani na Sylvester Burengela wametembelea kijiji hicho na kutuandalia ripoti hii.
Ni takriban kilomita 3 kutoka kata ya Buhongwa jijini Mwanza kuelekea katika mto Nyashishi. Haikuwa safari rahisi kutokana na jiografia ya eneo hili kuwa na udongo wenye utelezi na hivyo kulazimika kutumia miguu, lengo likiwa ni kufika katika mto huo. Mtoni hapa anakuta shughuli za usafirishaji zinaendelea kama kawaida. Licha ya eneo hili kutajwa kuwa ni hatari, lakini kilichopo ni bora kufika. Hofu ya moyo imetawala baina ya wakazi wanaotumia usafiri huu, kwani chochote kinaweza kutokea.
Mbona maji yanapita sana huko? Usiogope ndugu yangu, ndio kazi yenyewe.
Kwenye mto huu ni maji kuwa mengi na mamba, maana yule mamba anatembea kwenye maji. Sasa huwezi kujua yuko sehemu gani, na wakati mwingine mnaweza mkawa mnapita msimuone, lakini yeye yumo.
Usafiri huu wa mtumbwi nao ni changamoto, kwani umetoboka. Yahitaji moyo kuupanda na kuelekea ng'ambo ya pili. Kwa hali hii, wengine hukaza roho wakiona ni bora kupiga mbizi kwenye maji mafupi ili kujinusuru. Historia ya kuwepo mamba katika mto huu imejikita hapa.
Watu watano hivi, watu watano kabisa. Kwa maana watoto walizama hawa wawili kabisa siku hii moja kwenye mto, walikuwa wanachuga wakaanza kuogelea kama maji yalivyojaa hivi, wakaogelea wakakumbwa.
Kijiji cha Mwasonge kina wakazi zaidi ya 3,000. Shughuli kuu zikiwa ni ufugaji, kilimo na uvuvi. Asilimia 60 ya wakazi hao ni wafanyabiashara wadogo wa mazao ya mboga mboga, wakilitegemea soko la Buhongwa. Kipindi cha masika, shughuli za kiuchumi kwa wakazi wa Mwasonge zinatajwa kutofanikiwa kutokana na kutokuwepo kwa daraja ambalo litaleta unafuu kwao. Njia kuu kwenda kujitafutia kipato ni kuchaniza katika mto huu, lakini ni changamoto.
Kuna wakati unaweza ukajikuta kwamba labda unga ndani haupo. Sasa inabidi sasa ukimbie Buhongwa kwa ajili ya kuweza kupata unga kwa ajili ya watoto. Sasa unafika hapo unakuta hata wakati mwingine wa mitumbwi hawapo, inabidi tu uingie kwenye maji.
Waga nachukua samaki naenda kuuza huko Buhongwa, narudi kutunza familia yangu na mahitaji yangu yanapatikana huko Buhongwa.
Hivi karibuni uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ulilazimika kuweka ilani ya katazo kwa wananchi kuvuka kwa kutumia mitumbwi au kupiga mbizi katika eneo hilo.
Tumeshawekewa bango hapa kwamba haturuhusiwi kupita hapa kwa mitumbwi, lakini hatuna njia nyingine mbadala.
Ilani hiyo imeamuru wakazi wa kijiji hicho kutumia barabara ya mzunguko ya Bukumbi Usagara ili kufika Buhongwa, jambo ambalo linapingwa kwa madai ya gharama za usafiri kuwa ni kubwa. Gharama za usafiri kupitia Bukumbi zinawalazimu wakazi hao kutumia shilingi 15,000, tofauti na kuvuka katika mto huu ambapo ni shilingi 1,500 pekee.
Walau waweke ushawishi kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri, tupate walau hata haisi mbili ambazo zitakuwa zinawachukua watu Mwasonge hapa, zitakuwa zinapishana kuchukua watu abiria kuwapeleka Buhongwa.
Kufa kufa hana. Wengine hutumia mto huu kwa ajili ya kujipatia kipato licha kuwepo kwa katazo la serikali.
Siku nzima pia kuna abiria 300, kwa sababu njia hii ina watu wengi.
Hakika penye shida hapakosi maarifa. Swali linabaki, je, nini hatima ya wakazi hawa ambao wameamua kuendelea kuvuka katika mto huu Kwa ajili ya kutafuta mlo wa siku, licha ya kuwa ni hatari kwa kuliwa na mamba. Sudi Shaban, Star TV, Buhongwa,